Alivyotafiti kwa mambo ya hekima yake, alichunguza mambo ya kila aina, alichunguza vitu vingi, na ndiye akasema kwamba katika dunia hakuna kitu kipya. Haleluya! Katika mambo yote ambayo unashuhudia duniani hakuna jambo jipya, bali yote ambayo unayaona leo yote yalikuwepo. Haleluya! Kwa sababu Mfalme Sulemani aliweza kutafiti na akasema kwamba nilivisoma vitabu kutafuta namna ya mtu anayefanya kazi, ya mtu anayejitengeneza, ya mtu anayefanya biashara. Akatafiti kila kitu, kila tendo, akasema kwamba kila tendo naloliona yote ni ubatili. Bwana asifiwe. Akasema kwamba ninashangaa watu ambao wana fedha, wana majumba. Akasema nashangaa kitu kimoja, hawa tajiri na masikini, lakini wote hao safari yao ni moja. Haleluya. Akasema hakuna jabali ya mtu tajiri, hakuna bali ya msomi, hakuna masikini, hakuna yeyote yule, bali watu wote hao njia yao ni moja, watakufa na watazikwa. Haleluya. Akasema sivyo tu, akasema kwamba nimejaribu kufanya kila aina ya starehe, nikafanya kila namna ya kuchunguza, ya kuangalia kila namna ya mambo katika upana na marefu. Akasema mambo yote ni ubatili. Haleluya. Akasema hata ukiwa na fedha nyingi utatumia, lakini bado unajirisha upepo. Akasema kwamba utasoma, utafanya kila fanyavyo, lakini bado ya mambo yote hayo ni ubatili. Haleluya, haleluya. Yamkini uko mtu ambaye unajivunia elimu ulionayo, yamkini uko mtu ambaye unajivunia maarifa ulionao, lakini Sulemani ambaye amekuwa ni mfalme, amekuwa na mifugo kila namna, akawa na kila heshima, lakini alichunguza mambo yote akasema ni ubatili. Akasema amen. Akasema mambo yote ni ubatili. Na katika historia ya wanaume ambao nimesikia hakuna aliyefikisha wanawake 300, lakini Mfalme Sulemani alifikisha wanawake 300 na masuria 700. Bwana asifiwe. Kweli kwani mtu ambaye Mungu alimjalia neema, alimjalia utajiri, kwa sababu anasema kwamba yeye kwa siku alichinja karibia ng'ombe 300 500. Haleluya, kwa siku moja, lakini hakupungukiwa. Lakini mwisho yote akasema mambo yote ni ubatili. Haleluya. Hii ni habari njema. Lazima Mtanzania mwenzangu ambaye unanisikiliza jioni ya leo, ipo hekima ya Mungu ambaye ameileta masikioni mwako ili utambue kusudi la kuumba kwako. Haleluya. Mungu ametuumba akatuweka duniani mahali hapa, ametuweka kwa kusudi. Haleluya. Hakutuweka kwa bahati mbaya, ametuweka kwa makusudi yake ili tumwabudu yeye, ili tumche yeye, ili tumtumikie na kisha tutende matendo yaliyo mema. Haleluya. Kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu, amemuumba ili amtumikie, amwabudu yeye, amtumikie yeye na kisha atende matendo yaliyo mema. Wakati Mfalme Sulemani akiendelea kutafiti na kuchunguza mambo ya dunia, na kuchunguza kila namna mienendo, jinsi watu ambavyo usiku na mchana ni pirika pirika za hapa na pale, ni shughuli na shughuli, ni mambo ya kila namna. Lakini akasema hivi, pamoja na pirika pirika, pamoja na shughuli zote, pamoja na umaarufu wote, akasema ya kwamba ni lazima mwili utarudia udongo, maana ni mahali pake, na roho itamrudia muumba aliyoiumba. Bwana asifiwe. Yaani katika mfalme Sulemani akiendelea kutafiti na kuchakata namna maisha, jinsi ya watu ambavyo wanavyojibidisha kufanya kazi, wanavyojibidisha kila namna kutuma mali, akasema ni vizuri, si vibaya, maana ukifanya kazi kwa bidii utabarikiwa, ukitafuta pesa utajenga nyumba, ukitafuta fedha, ukifanya kazi watoto wataenda shule. Lakini akasema kwamba msijisahau, msidhame kwa mambo ya kutafuta fedha. Lazima kumbuka ya kwamba mwili hii tulio nayo itarudia udongo, na roho yapumua itamrudia muumba wake. Haleluya Mtanzania, haleluya mtu wa Mungu. Lazima utambue kusudi la kuumbwa kwako. Umeumbwa na Mungu, amekupanda duniani ili umwabudu wewe, ili umwabudu yeye, ili umche yeye, utende matendo yaliyo mema. Yaani hujaumbwa uwepo tu, hapana. Hujaumbwa ili uishi kama mtu fulani, hapana. Umeumbwa ili umwabudu Mungu, umeumbwa ili umche Bwana, umeumbwa ili umtumikie, umeumbwa kisha utende matendo yaliyo mema ambayo yatamtukuza yeye ambaye amekupanda katika uso wa dunia hii. Haleluya. Anasema ya kwamba baada ya kuchakata na kuangalia na kuchunguza na kutafakari na kuwaza, akasoma kwa habari ya hekima, akasoma vitabu, akasema ya kwamba jumla ya mambo yote, jumla ya mambo yote, jumla ya mambo yote, anatoa ushauri ya kwamba ni heri mtu amche Bwana na kuzishika sheria zake. Ndilo ambalo kusudi ambalo Mungu amemuumba mwanadamu. Baada ya Sulemani mfalme, baada ya kuchunguza na kuangalia kila namna ya mienendo ya dunia na tabu zilizomo na huzuni zilizomo, akasema ya kwamba mche Bwana, uzishike sheria zake, ndilo kusudi ambalo Mungu amelikusudia juu ya mwanadamu. Akamalizia akasema hivi, pamoja na kumcha Mungu na kushika sheria zake, kila kazi za mtu azitendazo, kila maisha mtu afanyayo, kila njia za mtu katika siku ile zitapimwa, zitahukumiwa. Maana yake ni nini? Kwa maisha ambayo unayaishi, kwa matendo ambayo unayatenda, anasema ya kwamba matendo yako na maneno yako yatapimwa, baada ya kupimwa yatahukumiwa. Haleluya. Ninaomba nisikilize Mtanzania, ulioko nyumbani kwako, ulioko kwenye shughuli zako na ulioko mahali hapa. Tumepandwa katika dunia hii, tumeumbwa na Mungu, na Biblia inasema kwamba kile kitabu cha Mwanzo, Bwana anasema ya kwamba akayachukua mavumbi ya ardhi akayafinyanga, akayafinyanga. Acha nikwambie baba, nikwambie mama, kijana unayenisikia jioni ya leo, wakati mwanadamu anaumbwa, Biblia inasema kwamba Mungu alichakata Akamfinyanga mwanadamu. Baada ya kumfinyanga akawa kama sanamu, akawa kama sanamu, hakuwa na majibu, hakuwa na torire. Baada ya kuona amefinyanga udongo, mtu amekuwa ni sanamu, akasema ya kwamba acha nimpuruzie pumzi, acha nimpuruzie pumzi. Alipompuruzia pumzi akawa nafsi iliyo hai. Maana yake ni nini? Mwanadamu ametokana na udongo, na katika udongo atarudi, na uhai wetu umetokana na Mungu, na pumzi yetu imetokana na Mungu. Anasema ya kwamba mwili utarudi udongoni na roho itarudi kwa aliyeiumba. Ndipo pale ambapo kila mmoja ataenda kutoa hesabu juu ya kile ambacho amekifanya wakati yuko duniani. Ni habari njema jioni ya leo. Ni habari njema jioni ya leo, maana Bwana ana haja nawe, maana Bwana ana haja nawe. Anajua gharama ya kukuumba kwako, anajua uthamani wa kuumbwa kwako. Ndiyo maana jioni ya leo tunapiga kelele, ndiyo maana jioni ya leo tunamhubiri Yesu Kristo, ndiyo maana jioni ya leo tunatangaza habari ya kuokoka, tunatangaza habari ya kumrudia Mungu, tunatangaza habari ya kuacha dhambi ukamrejea yeye aliyekuumba akakupanda duniani. Kwa hiyo Bwana anasema nikamuumba mwanadamu, nikampulizia pumzi, akawa nafsi hai. Kwa maana yake nini? Tumeumbwa katika matakwa ya Mungu na tumeumbwa kwa shauri la Bwana. Maana Mungu hajakagi kaona mimi, wala Mungu hajakagi kaona wewe, akasema nikumbe na sikumbe. Yeye kwa kupenda kwake na kwa kutaka kwake akakumba wewe mwanaume, akakumba wewe mwanamke, akakupanda katika dunia hii. Haleluya. Na Bwana anasema ya kwamba ni furaha yake, ni furaha yake akiona watu wake wanarejea kwake. Kwa hiyo jioni ya leo, ambao unasikia jioni ya leo, Bwana amekuumba ili umwabudu, amekuumba ili umche yeye, amekuumba ili utende matendo yaliyo mema, ili siku moja wakati ana hukumu akute ndani ya moyo wako umejaa matendo yaliyo mema. Na kwa jambo jingine, si kwamba Mungu amekuumba uwe kahaba, si kwamba Mungu amekuumba uwe jambazi, si kwamba Mungu amekuumba uwe changudoa. Bwana amekuumba ili umtumikie yeye, umwabudu yeye, urudishe heshima kwa Mungu aliyekuumba. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mungu hajakuumba wewe jambazi. Mungu hajakuumba wewe mchawi. Mungu hajakuumba wewe kahaba. Hajakuumba wewe mchawi. Hajakuumba wewe jambazi. Hajakuumba ili uwe mtu ambaye si mzuri. Amekuumba ili uwe mtu mzuri, kila mmoja akufurahie. Mungu amekuumba. Mungu amekuumba ili umwabudu yeye, umche yeye. Sasa na kitabu cha Yohana ule mlango wa 16 anasema ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye apate uzima milele, bali asiyemwamini ameshakwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo Bwana majeshi, Mungu mwenye nguvu, anasema uje kwake, wache dhambi, wache uongo, wache kusengenya, wache umbea, wache uongo, uje kwake naye atakusamehe, utafanyika kuwa wake. Utafanyika kuwa wake, kwa sababu adui, Biblia inasema ya kwamba Yohana 10:10 anasema mwizi huja ili aibe na chinje, bali mwana wa Mungu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Haleluya! Alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Ni uzima gani huu? Acha nikwambie jioni ya leo, uzima wa kweli unapatikana kwa Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha waraka wa Yohana mlango wa 5 anasema hivi, mwana wa Mungu alikuja kutupa akili tujue ya kwamba mwana wa Mungu alikuja kutuokoa ili tufanye mapenzi yake, ili tumwabudu yeye, tumche yeye, tuwe sehemu ya baraka katika maisha yake. Acha nikwambie, Mungu hajakuumba ili utende mabaya. Mungu hajakuumba uwe fisadi. Mungu hajakuumba uwe jambazi. Mungu amekuumba katika hali ya utakatifu ili umwabudu na umche yeye. Amekuumba ili umwabudu yeye. Acha kudanganywa na mambo ya dunia. Biblia inasema ya kwamba dunia na mambo yote yatapita. Unayaona? Ninaomba nisikilize. Dunia na vitu vyote ambavyo unaviona leo vinapendeza, vinang'aa, vinashawishi. Biblia inasema ya kwamba dunia na mambo yote yatapita, lakini neno la Bwana litadumu hata milele, litadumu hata milele. Jioni ya leo, mchague Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mchague Yesu leo, mchague Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hatakusamehe dhambi zako, hatakusamehe matendo yako maovu, hatakuondolea kila kiu ya dhambi, hatakuondolea kila roho mbaya, hatakuondolea kila maovu, hatakupa na roho wake. Utamwabudu yeye katika roho na kweli. Geuka jioni ya leo, geuka jioni ya leo. Acha mambo ya dunia. Acha nikwambie Mtanzania mwenzangu, unaweza ukaona ya kwamba dunia inakusifu, ndio. Dunia inaweza kusema kwamba wewe ni mzuri, wewe unakubalika na jamii kwa matendo yafanya, ukafikiria kwamba unakula maisha, ukafikiria kwamba unatesa, lakini Biblia inasema kwamba kila tendo, kila tendo na kila kazi na kila neno litahukumiwa katika siku ya mwisho. Kila tendo lifanyalo, mawazo unayowaza, maneno unayozungumza, matendo unayotenda, katika siku ile yatamurikwa, yatakuwa wazi, na kila mmoja atahukumiwa sawasawa na matendo yake. Haijalishi ulikuwa jambazi, hujakamatwa, ulikuwa changudoa, ulikuwa maraya, ulikuwa mlevi, ulikuwa mvuta bangi, ulikuwa mdokozi, lakini katika siku ile mambo yote yatamulikwa. Mambo yote yatamulikwa. Si mimi nayesema, ila Biblia inasema kwamba kile kitabu cha Ufunuo ule mlango wa 15 kuendelea, anasema kwamba katika siku ile mwana kondoo hatasimama, hatasimama, hatasimama katika kiti cheupe, Ataanza kubagua kondoo na mbuzi, ataanza kuambia wakati uko duniani ulifanya nini. Ndipo pale kitabu cha hukumu kitafunuliwa, matendo yako yatakuwa wazi, yatakuelezewa kwa njia zako. Yamkini ulitenda uzinzi ukamficha mume wako, ulifanya ukahaba ukaficha wazazi wako, lakini siku ile mambo yote yatafunuliwa, yatafunuliwa, yatafunuliwa. Ulimwongopea mzazi wako, ukamwongopea baba, ukamficha mume, lakini siku ile mhubiri anasema ya kwamba siku ile kila moja kazi zake zitahukumiwa, zitahukumiwa, zitahukumiwa. Wewe umeajiriwa, wewe umeajiriwa, wewe umeajiriwa, umekabidhiwa kampuni, umekabidhiwa biashara, umekabidhiwa nyumba ili uilinde na mali zilizomo, lakini umekuwa kibaka, umekuwa mwizi, umekuwa changudoa. Lakini Biblia inasema ya kwamba katika siku ile kazi ya kila mmoja mmoja na matendo yake yatafunuliwa. Kila tendo na kazi vitahukumiwa sawasawa na matendo yako. Vitahukumiwa kwa matendo ambayo unayatenda. Acha nikwambie, wache dhambi, wache wizi, wache ujambazi, wache kusengenya. Umekuwa msengenyaji na mvunjaji wa ndoa za watu. Ndoa za watu zimekosa amani, zimekuwa na magomvi na mafarakano kwa sababu ya mdomo wako mrefu wa kuongea uongo, kugombanisha ndoa. Jioni ya leo, mugeukie Bwana, mugeukie Bwana, mugeukie Bwana, utapata msamaha juu ya maovu yako uyatendayo siku na mchana. Wako watu ambao wanafikiri wanatenda matendo wakifikiri ya kwamba haonekani. Mwanadamu anaweza sikuone, lakini Mungu aliyekuumba anauona moyo wako, anayapima mambo yote. Lakini katika siku ile yatafunuliwa hata matendo ya siri, hata matendo ya siri katika siku ile yatawekwa wazi. Wako wanafunzi ambao si waaminifu kwa wazazi wao. Wako wanafunzi ambao mnanisikiliza jioni ya leo, mmekuwa si waaminifu kwa wazazi wenu. Mmekuwa mkipiga simu kwa wazazi wenu nikiwaambia kwamba kuna mchango fulani, lakini unataka pesa ukamhonge mwanaume. Jioni ya leo Bwana amekuona, Bwana amekuona. Acha tabia zako za kuombea, za kuongopea wazazi wako, eti kuna mchango shuleni, kumbe unataka hela ya kula chips na kuku, wakati mzazi anajinyima, anajinyima, anauza mazao ili usome, ili mpeleke elimu nyumbani. Umekuwa chuma urete juu ya wazazi wako. Hiyo nayo ni dhambi kama dhambi nyingine. Hiyo nayo ni dhambi kama dhambi nyingine. Acha kuombea, acha kuongopea wazazi. Wamekutuma elimu, wapelekee elimu. Wamekupima elimu, wapelekee elimu, usiwapelekee uongo. Siyo mimi nayesema, ila Bwana unaye mioyo yenu anazungumza nanyi jioni ya leo. Siyo mimi nayesema, Ila Bwana achunguzaye mioyo ya watu na kuyajua matendo yao ameniambia niseme, niwaambie watu waokolewe katika hukumu ya siku za mwisho. Yeremia anasema kwamba Bwana ameliweka neno lake kinywani mwangu ili niwaambie watu ya kwamba waache dhambi, waache kuabudu sanamu ili watende mema. Wakati Yeremia anasema Bwana umenipa jambo gumu, lakini Bwana anasema kwamba nimekutuma nenda, nimekutuma nenda. Nami jioni ya leo Bwana amenituma kwako nikwambie habari za ufalme wa Mungu. Mungu alikuumba ili mwabudu yeye. Mungu alikuumba umutumikie. Mungu alikuumba utende matendo mema, umrejee Bwana. Na kaweka tahadhari ya kwamba japokuwa unajificha, japokuwa unajificha, iko siku moja utarudi kwake, utarudi kwake. Amesema ya kwamba Mfalme Sulemani ile 12 mstari wa 7 anasema ya kwamba udwere, anasema mwili utarudia udongo na roho yako itamrudia yeye aliyeumba, aliyeumba. Iko siku moja tutarudi kwa Baba, iko siku moja tutarudi kwa Baba. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 14 asema kwamba msifadhaikeni mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini nami. Yesu anasema na watu, anawaambia kwamba msifadhaikeni mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini nami. Naenda kuandaa makao, ninaenda kuandaa makao, nitarudi tena kuwachukua ili mimi nilipo nanyi mtakuwepo, nanyi mtakuwepo. Acha nikwambie wewe ambaye umemwamini Yesu Kristo, jikaze, jikaze, jitie nguvu, songa mbele na Bwana, usirudi nyuma wala usiregee. Bwana yu mlangoni, atarudi tena kulichukua kanisa lake. Amesema ya kwamba atakapokuwepo nasi tutakuwepo. Acha matendo yasiyofaa, acha matendo yasiyofaa, rudi kwa Bwana aliye hai. Yuko kwa Bwana aliye hai, yeye aliyetuita katika mwaliko wake. Hajatuita ili tufuge majini, hajatuita tu wachawi, hajatuita tu waganga wa kienyeji, ametuita ili tumtumikie. Wako watu ambao wengine wamefuga ng'ombe, wamefuga mbuzi, lakini wao wamefuga majini, wamefuga mapepo, wamefuga uchawi. Hebu jioni ya leo, acha majini, acha mapepo, acha uganga, njoo kwa Yesu Kristo. Yeye anaokoa, yeye anaokoa, yeye anaokoa, yeye anaokoa. Acha uchawi, acha uganga, acha ushirikina, acha urozi, njoo kwa Yesu Kristo. Umekuwa chanzo cha kuferisha watu, watu wasisonge mbele, watu wasiendelee kwa ajili ya uchawi wako. Acha uchawi, njoo kwa Yesu Kristo, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ufuge ng'ombe, ufuge mbuzi, ufuge koko, usifuge majini. Fuga ng'ombe ule nyama, fuga ng'ombe watu wale nyama. Sio ufuge majini, sio ufuge uchawi, sio ufuge mapepo. Fuga wanyama ili upate fedha. Jioni ya leo, acha njia zako mbaya, mrejee Bwana, awe Bwana Mwokozi wa maisha yake. Mfalme Sulemani anasema, mche Bwana, shika amri zake, ndiyo makusudi na mapenzi ya Bwana. Maana katika siku ile kutakuwepo na hukumu ambayo kila mmoja atahukumiwa kwa matendo yake.
Kwa nini uhukumiwe kwa ulevi? Kwa nini uhukumiwe kwa kuvuta bangi? Kwa nini uhukumiwe kwa ulevi? Uhukumiwe kwa uzinzi na ukahaba? Uhukumiwe kwa sharati? Acha mambo yote ni kujirisha upepo. Mambo yote unayo leo ni kujirisha upepo, maana yalikuwepo. Hata nikwambie hadithi moja. Palikuwepo na mfalme mmoja, yeye akalima mashamba yake. Mungu akambariki katika mashamba yake, akavuna mazao mengi, akatengeneza gara, akaweka mifugo yake, akaweka mazao yake. Kisha akajiambia kwamba he, nafsi yangu, kula chakula upumzike, maana una mazao mengi. Wakati anasema ya kwamba e nafsi pumzika, ndipo akasikia sauti ikamwambia kwamba e mjinga na mpumbavu, unajirundikia mali, leo hii wanataka roho yako. Leo hii wanataka roho yako. Jioni ya leo unaweza ukajivunia mali zako, ukajivunia majumba yako, ukajivunia magari yako, sio vibaya. Ukajivunia elimu ulio nayo, sawa, ni nzuri, inakupatia fedha, lakini isiwe sababu ya kuacha kumcha Bwana. Maana itakuwepo siku moja Bwana atataka roho yako. Siku ile utamwambia nini? Wewe ni shahidi, tangu umezaliwa umefika hapo ulipo, ni nani ameshakwisha kuona pesa yake na elimu yake imemsaidia kuzuia kifo? Haleluya! Tangu umefika umri huo, umesikia ni yupi ambaye ana elimu na madigiri na fedha amezuia kifo asife? Haijalishi una fedha, haijalishi una elimu, haijalishi unakubalia kivipi, lakini siku za kuishi ni chache. Lazima kufa, utakufa. Je, utakapokufa utakuwa mgeni wa nani siku ile? Siku ile utakuwa mgeni wa nani? Lakini jioni ya leo liko jibu moja linasema kwamba mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hata ujapokufa utaishi tena, utaishi tena. Japo ujapokufa, lakini utaishi na Yesu milele. Maana Yesu alikufa akafufuka, alishinda kifo na mauti, na anasema ya kwamba katika siku ile atavusha parapanda, itakuja kuwachukua walio wake, na wataenda kwake, wataishi naye maisha ya milele. Haleluya! Lazima uwe na akili. Bwana asifiwe. Lazima Mtanzania mwenzangu ambaye unanisikiliza jioni ya leo, lazima uwe na akili, uwe na akili ya kutambua, ya kujiuliza na kupata majibu. Bwana asifiwe. Naomba unisikilize jioni ya leo. Lazima uwe unajiuliza maswali na kisha unajipatia majibu. Haleluya! Maana Mungu ametupa hekima, ametupa na ufahamu, ametupa akili. Lazima ujiulize, nilitoka kwa Mungu, nitarudi kwake. Je, nitajibu nini nisipotenda matendo yaliyo mema? Ndiyo una fedha, ndiyo wewe ni maarufu. Je, kwa sababu mwili wako huo utarudi mavumbini, lakini roho yako itarudi kwake yeye aliyeiumba. Sasa niambie, utapokwenda kule utajibu nini kwa muumba wako? Jioni ya leo, chagua kuishi na Bwana katika maisha ya milele. Chagua neno moja kumwishia Bwana ili upate pumziko la milele. Haleluya. Yesu ndiye njia na uzima. Hakuna alienda kwa Baba ila kwa njia ya Yesu Kristo. Haleluya. Naomba tusimame. Kusudi la Mungu kutuumba, ametuumba ili tumwabudu yeye, ametuumba tumche yeye, ametuumba tumtumikie, ametuumba tumche yeye, tuachane na maovu, tuachane na uovu na dhambi zote, tumrudie yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ili tuwe salama katika dunia hii. Dunia imeharibika, dunia imeoza, dunia inalewarewa kama mlevi. Utaponea wapi? Utaponea wapi? Ila ni kwa Yesu pekee. Yeye ndiye aliye na uzima, naye ndiye asameheaye dhambi. Kitabu cha Isaya 59 anasema ya kwamba mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, ila maovu yenu na dhambi zenu zimewafarakanisha na uso wake. Lakini anasema njoni kwake, yeye atawarehemu, yeye atawasamehe. Yesu anasema kile kitabu cha Mathayo, anasema nimepewa mamlaka duniani na mbinguni. Haleluya! Yesu amepewa mamlaka duniani na mbinguni. Yeye anasamehe dhambi. Haijalishi dhambi zako ni nyekundu kama bendera, unapompokea Yesu Kristo anazisafisha na kuwa nyeupe na kukufanya mtoto wake. Sema amen. Basi mkutano wote, naomba tusogee wote mahali hapa. Mkutano wote wa baba na wa mama, vijana, mabinti na walika mahali hapa mbele, tuweze kuomba wote kwa pamoja. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno la jioni ya leo, ili atubariki, ili atuongoze, ili atutie nguvu, atuinue kwenye ufalme wake. Tusogee mbele tu hapo wote. Naomba wote tukutane hapa mbele hapa, tuweze kuomba kwa pamoja, tuweze kumkaribia Mungu jioni ya leo. Yeye ndiye anajua mioyo yetu, anajua njia zetu, anajua hatua zetu, anatujua kupita jinsi ambavyo tunajijua. Haleluya! Mimi na wewe unajua mambo ya jana na ya leo, lakini aliyoko mbele yako huyajui. Ila yeye aliyetuumba anajua baadaye yetu na anajua kesho yetu. Ni vizuri jioni ya leo tukamkaribia Bwana kwa maombi na sala. Yeye ajua njia zetu. Tufumbe macho tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la uweza la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno la jioni ya leo ambayo Jehova umelituma kwetu. Baba, umezungumza na maisha yetu ya leo Jehova, na maisha yetu ya kesho Baba. Umeyafunua, umeyazungumza wazi wazi. Watu walioko mahali hapa na walioko majumbani wamesikia. Baba, tunakushukuru, tunasema asante Jehova kwa neno hili. Ukalibariki, likaona uzima, likaona nguvu ya kuona kuokoa na kuponya. Ni katika jina la uweza la Bwana wetu Yesu Kristo, wote tuseme amen.
Wote tuseme amen. Hebu sasa hapo ulipo sasa, fumba macho, mtafakari Mungu, utafakari njia zako na hatua zako. Naomba unisikilize. Umelisikia neno jioni leo, jinsi ambavyo limezungumza, jinsi Bwana ameongea juu ya maisha yako, maana yamekuumba kwa mfano wake yeye na kwa sura yake yeye. Mtafakari Mungu. Yamkini uko mahali hapa unasema, mhubiri, jioni ya leo ninamtaka Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Narudia tena, yamkini uko mahali hapa unasema jioni ya leo nami nataka kuokoka, namtaka Yesu maishani mwangu. Inua mkono wako juu niombe na wewe. Yamkini uko mahali hapa unataka kuokoka, unataka umpe Yesu maisha awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Inua mkono wako juu niombe na wewe. Unayetaka kuokoka jioni ya leo, unataka umpe Yesu maisha, inua mkono wako juu ili niombe na wewe, ili Bwana afanyike baraka juu ya maisha yako. Utanifuatisha maneno haya, wewe ulioko mahali hapa, ulioko nyumbani, ulioko kazini kwako, nifuatishe sala ya maneno haya. Sema, e Bwana Yesu. Sema, e Bwana Yesu. Mkutano wote naomba tuombe sala hii. Sema, e Bwana Yesu. Sijasikia bado. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako ambalo umezungumza na maisha yangu. E Bwana Yesu, nimejikuta ndani yangu, moyo wangu unanihukumu, njia zangu haziko sawa mbele zako.
Kuta ndani yangu, moyo wangu unalihukumu, njia zangu haziko sawa mbele zako.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa kuwa moyo wangu unanishuhudia ya kwamba niko mbali nawe, nimekutenda dhambi.
E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa kuwa moyo wangu unanishuhudia ya kwamba niko mbali nawe, nimekutenda dhambi.
E Bwana Yesu, kwa huruma yako na upendo wako nakuja mbele zako, ninaomba unisamehe, naomba unisamehe dhambi zangu zote ambazo nimezitenda kwa kujua na kutokujua.
E Bwana Yesu, kwa huruma yako na upendo wako nakuja mbele zako, naomba unisamehe, naomba unisamehe dhambi zangu zote ambazo nimezitenda kwa kujua na kutokujua, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe, naomba unisamehe. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na ukaliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo, kwa damu ya Yesu unisafishe, unitakase, unioshe kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo, kwa damu ya Yesu unisafishe, unitakase, unioshe kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa nifanyike kiumbe kipya.
Kuanzia sasa nifanyike kiumbe kipya.
E Bwana Yesu, unipe na Roho wako, unipe Roho wako Mtakatifu aje moyoni mwangu, afanye makao, akanifundishe, akaniongoze, akanitie nguvu katika maisha ya kukuabudu wewe, katika maisha ya kukucha wewe.
E Bwana Yesu, unipe na Roho wako, nipe Roho wako Mtakatifu aje moyoni mwangu, afanye makao, akanifundishe, akaniongoze, akanitie nguvu katika maisha ya kukuabudu wewe, katika maisha ya kukucha wewe.
E Bwana Yesu, maisha yangu yote ni kuabudu wewe, nigushe wewe.
E Bwana Yesu, maisha yangu yote ni kuabudu wewe, nikuishe wewe.
Asante Bwana Yesu kwa kunipokea.
Asante Bwana Yesu kwa kunipokea.
Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe.
Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe.
Asante Bwana Yesu kwa kunipa Roho wako.
Asante Bwana Yesu kwa kunipa Roho wako.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Baba, katika jina la uweza la Bwana wangu Yesu Kristo, ketepa juu palipoinuka, ninakushukuru kwa ajili ya watoto hawa walioko nyumbani, makazini kwao, wengine wako mahali hapa, wamelisikiliza neno lako, limewashuhudia mioyoni mwao ya kwamba wako mbali nawe, ya kwamba wamekutenda dhambi na wamekubali kuungama, wamekubali kutubu, wamekubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. E Bwana Yesu, naomba wapokee, uwarehemu, uwatakase kwa damu yako, ukafanyike baraka juu ya maisha yao, utakase mioyo yao.
uwape na Roho Mtakatifu, uwape na nguvu ya kutenda matendo mema, wakuabudu wewe, wakuche wewe, watokapo ingiapo wakaone mkono wa Bwana. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ninakushukuru Jehova, ninasema asante Mungu wa mbinguni. Ninawaachilia mikononi mwako Jehova, ninawaachilia mikononi mwako Jehova, ukawatakase, ukawaponye, uwape na nguvu, uwape neema.
Katika.
Ni katika jina la uweza la Bwana wetu Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, na watu wote tuseme amen, tuseme amen, tuseme amen.
Amen. Amen. Amen.
Makofi na shangwe na vigeregere, piga makofi na shangwe.
Amina, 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 amina.
Yamkini uko mahali hapa unaumwa, yamkini uko mahali hapa unaota ndoto mbaya, yamkini kila ukifikiria mambo yako hayaendi sawa. Hebu jioni ya leo ninataka niombe nawe, ninataka niombe nawe, ninataka nikuombee ili Bwana akatende jambo jipya juu ya maisha yako. Yamkini uko mahali hapa unaumwa, yamkini unafikiri na kuwaza upate majibu, yamkini unaota ndoto mbaya. Hebu jioni ya leo njoo hapa mbele niombe nawe. Mungu nayemtumikia ni mwaminifu. Katika mikutano mingi nimehubiri, tumemwona Bwana kwa namna ya pekee. Tumemwona Bwana akiwafungua watu, akiponya wagonjwa, akiokoa, akiuisha mioyo ya watu waliokata tamaa, waliozofika, waliochukuliwa mateka, walioibiwa nafsi zao, walioibiwa nafsi zao, kazi zao zimetekwa, watu wameibiwa nafsi zao.
Sogea.
Lakini nimwitapo Bwana Mungu wa uzima, yeye anaweza kufufua kila kilichoibiwa, kila kilichokufa ndani yako. Jioni ya leo, jioni ya leo, yuko Bwana uzima, yuko Mungu mwenye nguvu aliyemfufua Lazaro siku nne kaburini. Hata sasa bado anatenda, hata sasa bado anaponya, hata sasa bado anafufua. Jioni ya leo, jioni ya leo, mbingu zikaachie, mbingu zikaachie, mbingu zikaachie miujiza, mbingu ziachie miujiza, mbingu ziachie uponyaji, mbingu ziachie watu wafunguliwe. Anga la mahali hapa lilifunga nafsi za watu, lilifunga maisha ya watu, wakafanya mateka. Jioni ya leo Bwana majeshi, Mungu mwenye nguvu, amenipaka mafuta ni wafungwa waliofungwa, waliochukuliwa mateka, wakapata uhuru wao. Jioni ya leo, huwe ni baba, huwe ni mama, huwe ni kijana, huwe ni binti, jioni ya leo unafunguliwa katika vifungo. Haijalishi umefunga makaburini, haijalishi umechukuliwa nafsi yako, umechukuliwa hatima yako, jioni ya leo ikarejeshwa, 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 ikarejeshwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Muujiza,
Rindarabakarira mandorobosaya. Ninaona mbingu zimeachia, ninaona anga limeachia, ninaona wachawi
Kwa jina la
muujiza,
wamekimbia, mapepo yamekimbia, vifungo vimeachia.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa
usiache
Ninaona mafuta ya Bwana yanamiminika mahali
jina la Yesu,
mwaka upite,
hapa kufungua nafsi za watu, kufungua mioyo ya watu, kufungua nafsi ya watu, kufungua mioyo ya watu.
huru
Rapa sakata.
huru kwa silaha zote, kwa
Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu,
otenda muujiza,
sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu.
Bwana.
tenda muujiza,
Ripa sakatayaba rindarabakaira mosika terebo. Sema e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, maana e Mungu wangu umeona mateso yangu, umeona msiba wangu, umeona huzuni yangu.
usiache mwaka upite bila muujiza,
E Bwana Yesu, sina msaada mwingine, sina tumaini lingine ila kwako e Bwana Yesu. Ninaomba unifungue, ninaomba uniweke huru Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
ache
Sema kidogo. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba neema yako Baba, katika jina la uweza la Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu.
Mungu ulio juu sana, Mungu ulio juu sana, ninamsogeza dada huyu jioni ya leo.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Amekukimbilia, akihitaji msaada wako, akihitaji ukombozi wako, akihitaji uponyaji kutoka juu.
Katika jina la Yesu. Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu nasimama kinyume juu ya kila vifungo vya nguvu za giza, nafsi
Kwa jina.
Damu
iliyoibiwa akachukua mateka, nasema kinyume kwa mamlaka ya Yesu,
Kwa
kwa moto.
toka kwa jina la Yesu.
Tunapiga kwa moto.
jina la Yesu.
Tunapiga kwa moto kwa jina la Yesu.
Vifungo vya kuzimu, vifungo vya mateso, roho za magonjwa, ndoto mbaya naziapisha kwa jina la Yesu.
Awe
Pepo yakamata maisha yake na kuapisha kwa jina la Yesu.
damu kwa jina teke teke
Toka chia, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu. Ripasakatayaba rindorobokoria rindarabakairabo rindarabakarabo. Achia nafsi yake, achia fahamu wake, achia hatima yake, achia hatima yake, achia mipango yake, achia nafsi yake, achia miguu yake, achia mikono yake. Toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu.
kwa jina,
Nakuapisha, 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 nakuapisha.
kwa jina la Yesu, jina.
Toka achia kwa jina Yesu.
Haleluya.
Akae mzima kwa jina la Yesu.
Rimo sana.
Rima shandarabakaira mokoria ripeteke sayabo rindarabakaira mosika ripete sakatayaba.
Yes Jesus. Amen. Kataraba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Falme na baba yetu Mungu ketie pa juu palipoinuka, ninalitilia jina la Bwana uzima, Bwana uzima, naachilia uzima, naachilia uzima ndani yake, ndani yake, naachilia uzima, naachilia uzima.
Kwa damu
Ninafukuza mapepo ya kichawi, nafukuza nguvu za giza, nafukuza, nafukuza mapepo ya kichawi, uganga, shirikina, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, fukuza, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu.
pepo chafu, pepo chafu, pepo katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika
Achia, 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 achia nafsi yake, fahamu yake, achia, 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 funguka, funguka, toka, achia kwa jina la Yesu.
Rabasha, kwa jina la Yesu,
Ripasaya rimasaya rindarabosika rindorobokoria rapasaya rapasaya
Tunaita damu. Tunaita damu.
jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
rapasaya, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Achia nafsi yake, fahamu yake, miguu yake, tumbo lake, kifua chake, toka, achia kwa jina la Yesu.
Kwa damu.
Rimasandarabakaira rimokoria mosika rimasandarabakairabo rapasekete ripasaka
Naita moto. Jina. Jina.
katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka katika jina la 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 Yesu, toka pepo kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Pokea uzima ukafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukae mzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa damu.
Rima shakatarabo rimokoria mandorobosika ripeterikosaya randaramakoriabo rimokoriabo. Basi watu wote na bado simame, inua mikono yako juu, niombe maombi haya. Leo ni siku ya kwanza tukimhubiri Yesu mahali hapa. Inua mikono yako juu, tutaenda kumshukuru Mungu, tutaombea anga hili na viwanja hivi ili Mungu atamaraki ndani ya siku hizi tano. Mungu atende mambo makuu na ajabu, watu washangaa Yesu Kristo anayehubiriwa mahali hapa. Tumshukuru Mungu kisha tuombee anga hili. Baba Mungu Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana uzima, tunakushukuru Bwana majeshi kwa ajili ya neno ambalo limehubiriwa mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mungu wetu wa mbinguni.
Tunakushukuru Yesu kwa ajili ya jioni ya leo. Tunakabidhi kila mkutano huu Bwana kwenye mikono yako. Baba, ubarikiwe Mungu wetu wa amani, ubarikiwe Mungu wetu
Rikandoro,
Tazama watu wamelisikia neno lako Mwokozi,
wa uzima. Asante kwa ya
katika jina la Yesu,
waliokuweko mahali hapa, wengine majumbani mwa
jioni ya leo.
uwepo wako
Mwokozi.
Endelea
uonekane
E Mungu wa
kuonekana
mahali hapa.
mbinguni,
mahali hapa.
Tunaharibu
Asante
tunakushukuru kwa neno lako
kazi za shetani
Bwana kwa ajili ya
Mwokozi, na tuna
juu ya
mkono wako hodari.
kila sababu ya kusogeza
anga hili,
Tunakushukuru kwa
anga hili
vifungo vipite.
ajili ya neema yako
na viwanja hivi,
Mkono wako Bwana
ambayo Bwana umeiachilia
tunavitiisha chini ya mamlaka
ukaonekane mahali hapa kwa
kwenye mikono yetu Bwana.
juu ya eneo hili Mwokozi.
damu ya Yesu
Baba,
Mkono wako Mungu
Kristo.
tunaachilia
mwenye nguvu
Kila
ufalme wako,
ukatamaraki,
uliyekusudia kuokoka
tunaachilia nguvu zako,
ukadhibitike mahali hapa.
akaokoke, kila uliyekusudia
Mungu wa mbinguni, funika anga
tunaachilia wema na
kupona
hili,
fadhili zako
akapate
funika
e Bwana,
uzima, kila
viwanja hivi, funika anga hili,
katika jina la Yesu,
uliyekusudia kupata uzima
viwanja hivi,
katika jina la
akaupate
ardhi, kwa
Yesu,
kwa jina la Yesu.
mamlaka ya jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Tunalitisha chini ya mamlaka ya nguvu ya ufalme Mungu aliye juu sana, ili Mungu wa mbinguni ukatamaraki,
Mungu wa mbinguni onekana, Mungu wa majeshi, Mungu wa ufalme, Mungu wa mamlaka,
Juu ya mikoa
ukaonekane mahali hapa.
onekana Mungu
Ni
kwenye njia panda,
kwenye mkutano huu,
katika jina la Baba na la
tunaharibu harakati
onekana Bwana,
Mwana na Roho Mtakatifu, na
za
ukiponya,
watu wote
katika jina la Yesu Kristo.
ukiokoa,
tuseme amen,
Ropo
ukibadilisha
tuseme
kosoto
kila jambo
amen, tuseme
rianda raba,
kwenye
amen,
katika
haya kwa
tuseme
jina la
mamlaka yako.
amen.
Amen.
Piga makofi na
Haleluya.
Tunakataa anga hili Jehova, kwa jina la Yesu.
shangwe na vigelegele. Mungu awabariki sana sana sana.
Mungu abariki wote wote walioko majumbani mahali hapa. Mungu abariki na Mungu aponye, anyoshe njia zenu, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu mchungaji mwenyeji uweze kuendelea.
Usiache Mungu
Pigie Yesu makofi.
upite.
Shangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Amen. Mungu awabariki sana kwa ajili ya mkutano mahali hapa. Basi kesho uwe mjumbe kwa ajili ya mkutano. Tunaendelea waimbaji mbalimbali, lakini pia kama kuna mgonjwa, mtu mwenye tatizo lolote, mlete mahali hapa, ataenda kupokea uponyaji. Mwalike rafiki yako, mwalike jirani yako, mwalike ndugu yako yoyote, mwambie twende, kuna mkutano unaendelea. Kama una shida twende, wako wahubiri watakuombea. Lakini pia yule mhubiri wetu Mama Kiswaga pia ametoka kidogo, amesema kwamba atakuwepo, nafikiri kuanzia Ijumaa anaweza akawepo. Kwa hiyo tuendelee kumwombea pia. Mungu awabariki sana, nikuombee baraka. Inamisha kichwa chako, nikuombee baraka. Baba Mungu wetu, tunaamini wewe ni mwaminifu kwa ajili ya watu wako na kwa ajili ya mkutano ambayo Mungu unaendelea. Bwana Yesu, tunahitaji kuona mkono wako ukiendelea. Tazama watu wako tena waliokuwepo kwenye mkutano huu. Mungu wanaondoka kuelekea majumbani. Wewe Mungu mwaminifu, watangulie, walinde, watetee. Tuma malaika wakatangulie mbele yao wanapokuwepo kwenye majumba yao. Mungu walinde. Tazama Mungu, siku ya kesho wanaenda kwenye makazi yao. Wewe Jehova mbarikio, Bwana kawabariki, kawalinde na kuwatetea, kawafanikishe Mungu, hata wakati wa jioni wanaporudi mahali hapa, Bwana wakauone mkono wako katika jina la Yesu. Kila jambo ninaliweka kwenye mikono yako kupitia jina la Yesu. Amen. Amen. Nendeni na amani ya Bwana na jina la Bwana libarikiwe. Alafu kingine, kama Mungu anakubariki au anakupa nafasi, basi kuna sinema mahali hapa tunaendelea mwisho saa 3. Karibu sana na Mungu akubariki. Kutakuwa na sinema tutaonyesha.